Nilimpokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu nimepokea kifo cha babangu angali sipo hapa nyumbani, hadi sijawahi kumzika babangu.
Kwa majina naitwa Mwajuma Hassani Jani. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Mangamba, Mangamba Day. Nilivyopokea kifo cha babangu, nilikuwepo shule asubuhi. Nimeenda kufanya mtihani, natoka nje. Rafiki yangu akaniambia hivi, umesikia taarifa ya ajali? Nikamwambia hivi, ajali shule gani? Akaniambia hivi, King David. Nikamuuliza, King David nani? Akaniambia mimi sijui, ila madam amesema kwamba hilo gari lipo kama ice. Nikamwambia magari kama ice yapo matatu, moja anaendesha Uncle Musa, moja anaendesha Uncle Mudi, lingine anaendesha baba yangu. Akapita mkaka mmoja amaliza form 4 ameenda kuchukua cheti chake. Nikamuita, nikamuuliza eti huko nyumbani nimesikia nini? Akasema kwamba huko nyumbani taarifa zilizojiri kwamba tu kuna ajali. Hiyo ajali ni shule ya King David.
Pole. Pole sana.
Akaniambia baba yangu mimi ndo alifariki. Nikatoka hapa nikaenda kwa madam. Madam akaniambia ni kweli babako ndiye alifariki. Akanichukua nikaja nyumbani, tunakuta kama hivi babangu mimi amenitoka. Babangu mimi alikuwa ananisaidia katika masuala ya shule, kunitolea michango ya shule. Mamangu kwa sasa hivi mamangu yuko peke yake shuleni, michango ataweza kunihudumia michango yote kama walimu wa sayansi, kutoa elimu ataweza. Namkumbuka sana.
Pole sana.